Mtazamaji wa Daily News Digital, leo kamera zetu zinaingia mtaani kwa lengo la kujifunza lugha adhimu ya Kiswahili. Tunaelewa lugha ya Kiswahili ina maneno mengi ambayo mengine yametohoa kutoka katika lugha ya kigeni ikiwepo Kiarabu, Kiingereza, lakini tunataka kuangazia neno friji lina maana gani katika lugha ya Kiswahili. Pia tutaangalia neno password. Mara nyingi tunatumia password kwenye simu, kwenye mambo mengine pia tofauti, lakini tunataka tujue maana yake ni nini. Hebu tupate kuwasikiliza Watanzania wanaelewaje maneno haya kwa Kiswahili sanifu. Neno friji lina maana gani? Neno friji kwa Kiswahili.
Jokofu.
Nini?
Jokofu.
Jokofu. Eh bane, sijajua kama ni kweli ni jokofu. Hebu tusikilize na wengine. Eti maana yake nini?
Jokofu.
Na wewe?
Hilo hilo.
Huyu anatuambia hilo hilo ndio litakuwa jibu. Tusikie huko.
Jokofu.
Basi hawa warembo sijajua kama wamepeana majibu, ila wote wananiambia jokofu jokofu, na mwingine anamalizia hilo hilo. Basi pengine ndio jibu. Na neno password umegugo? Tumeshapata jibu la neno friji ni jokofu. Wako sahihi. Basi tusikilize neno password kwa Kiswahili itakuwa ni nini? Tunaanza na huyu.
Anzia kule.
Kwako.
Naomba kujaribu.
Jaribu.
Msimbo.
Msimbo. Hapa.
Bado kwanza.
Bado kwanza. Hapa.
Bado kwanza lipo nyuma huko.
Na wewe?
Neno siri. Neno siri.
Neno siri. Huyu anatuambia neno siri. Huyu anatuambia msimbo. Wewe ulikuwa unasema huyu anatikisa kichwa kabisa kwamba hataki hata kujaribu. Basi mimi naenda kuwapatia jibu. Hebu nipeni kwanza mkoa, niende mkoa gani? Tanga. Wewe niende mkoa gani?
Nenda Morogoro.
Wewe?
Tanga.
Wewe?
Mwanza.
Mwanza.
Tanga.
Basi tunasema wengi wape wananipeleka Tanga, lakini sina uhakika kama nitarudi. Pengine inaweza ikabaki huko huko. Wanasema waja leo kuondoka kuondoka majaliwa. Nguo zinaweza zikafuliwa kaambiwa zijakauka, ya he, endelea kukaa. Basi achana na neno password, jibu lake sahihi ni nywira.
Nywila. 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 Nywira.
Nywira. Asante kwa kushiriki, endelea kuwa nasi Daily News Digital, tunaendelea kukuletea vitu vitamu na vizuri zaidi.
Jina langu naitwa Shalom Mayai, natoka Mtwara, Tanzania, Tandahimba.
Neno friji lina maana gani?
Ah, sasa hivi niambie, wewe nifafanulie tu.
Sasa mimi nataka nijue kutoka kwako bwana wewe.
Ah, ila hapa mimi sielewi hapa mambo moja ikae wapi hapa yani hapa. Ndio ndio vile unajua.
Kwa hiyo na okay, tumeona kwamba neno friji hajui maana yake. Pengine tumbadilishie swali. Neno password katika simu. Na imani unatumia simu.
Ah, simu nilikuwa nayo. Basi. Sasa unajua tena ujanja mwingi Dar es Salaam hapo, au si unajua tena watu wanaitwa kabushi. Sema unajua tena wameniiba.
Tunasema wenye simu wamechukua simu yao, ndo maana yake. Okay, tuachane nayo. Katika simu yako kulikuwa kuna password.
Eh, kulikuwa password.
Sasa neno password kwa Kiswahili tunataka tujue maana yake ni nini?
Ah, wewe sasa nifafanulie hapo.
Sisi ndio niambie wewe unavyojua.
Ah, anango itakuwa noma.
Basi Mtanzania huyu ajui maana ya password kwa Kiswahili ni nini. Mimi naenda kumpa majibu. Neno password tunasema ni nywira. Rudia.
Nywela.
Na neno friji kwa lugha sanifu ya Kiswahili tunasema jokofu.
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 Mimi naitwa Goodluck Malekela,
Good luck ni mkazi wa wapi?
mkazi wa Dar es Salaam, maeneo ya Ubungo.
Tunataka kujua neno friji lina maana gani katika lugha ya Kiswahili.
Neno friji, mimi ninavyoelewa friji ni chombo kinachotumika kutunza aidha vyakula visiharibike au kwa kufanya viwe vya baridi vikae kwa muda mrefu.
Umeona eh? Lakini kwa Kiswahili sasa friji inaweza ikawa ni jokofu.
Sio kwamba labda umesikia hapa nikisema.
Yaani sasa mimi mwenyewe nilikuwa najua kuna vitu kama hivyo. Jokofu maana najua ninahifadhia pia kufanyaje, unaweka chakula vitu vinapoa na hususan vinakaa muda mrefu yani. Kwa sababu hali ya hewa mule inakuwa ni baridi. Ila friji ndio chombo kinatumika kufanya hivyo vitu. Kwa Kiswahili sasa ni jokofu. Japokuwa sisi tunaita friji kwa sababu ni moja ya maneno ambayo sisi tumechukua tu kutoka huko kwenye lugha za kigeni na sisi tumeliweka kwenye lugha yetu tunatumia. Yapo maneno mengi tu kama hayo. Umeona, kwa mfano sweta. Sweta hilo ni neno la sio la Kiswahili, ila tumelitoa tunaita hivyo hivyo sweta. Kwa hiyo maneno kama hayo yapo na tunayatumia. Kwa hiyo mimi ninavyoelewa ni hivyo.
Bana, wewe unatumia simu?
Simu natumia. Natumia.
Unatumia simu janja au simu ndogo?
Simu janja, simu janja.
Ina password. Sasa hebu tusaidie neno jingine hapa, password kwa Kiswahili maana yake nini?
Password kwa Kiswahili ni nywila. Nywila. Yaani actually inakuwa ili watu wasiingie kwenye kuangalia vitu vyako privacy, unaweka password. Kwa Kiswahili ni nywila. Kama nitakuwa niko vizuri hapo.
Bana, huyu jamaa yuko vizuri, at least katika maswali yetu mawili jamaa yuko vizuri. Hebu tumuongeze moja tu la ziada. Hebu tuambie neno juisi kwa Kiswahili ni nini?
Juice kwa Kiswahili. Hilo najua ni juice hivyo hivyo, hiyo sijui Kiswahili chake.
Bana, hapa tumemkamata kidogo. Mimi nataka nimpe jibu. Inaitwa sharubati.
Sharubati. Basi nimewahi sikia hilo neno sharubati ila sijui kama ndo juisi inaitwa hivyo kwa Kiswahili kwa kweli. Na alafu unajua hilo sharubati nimesikia sana Zanzibar. Sijui huku nani Dar es Salaam kama iko sana.